السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حبيب التوابين وحبيب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إمام التوابين وإمام المتطهرين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الأماجد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika mada yetu, darasa letu leo, tutazungumza taharatul batin, taharatul dhahir. Tufahamu darasa letu linahusiana na taharatul batin, usafi wa ndani, usafi wa moyo. Lakini kuna mafungamano, a very strong connection baina ya taharatu al-dhahir wa taharatu al-batin. Kuna mawasiliano makubwa sana kati ya usafi wa mwili na usafi wa ndani. Alhamdulillah, tumetangulia katika mazungumzo yetu ya kwanza tukieleza nini moyo. Tukafahamu moyo ndo mahalu nadhrati llahi jalla jalalu, ndo mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mioyo yetu. Na kwa kuwa moyo unapitiwa na mambo mengi, miongoni mwao ni al-khawatir, mawazo mabaya, ambayo mawazo haya yanaweza kuwa ni moja katika misingi ya nafsi yako au sheitani, au pengine ifike katika daraja tuliokuwa tukizungumza al-istidraj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu anaeleza istidraj, na tukasema miongoni mwa alama ya al-istidraj ni wewe kuwa na hamu ya kufanya dhambi, ukaona pengine umefanya makosa, badala ya kufuatilisha makosa yako tauba na maghfira, ukawa una hamu nyingine ya kufanya dhambi baada ya kufanya dhambi. Hii ni dalili miongoni mwa dalili la al-istidraj, na pengine ni mawazo yamekujia yakashauri moyo wako na ukajiona uko tayari kufanya madhambi mengine na madhambi mengine na madhambi mengine, basi ujue tayari wewe umeingia katika ghadhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lau utaingia katika dhambi baada ya dhambi baada ya dhambi, lilasaf moyo wako utaingia kutu, uwe na giza, usipate miale na mwangaza ya kuweza kuzungumza kama yale tuliyoeleza. Wa nafsin wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ilham kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema ilham inaweza kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kati ya njia mbili. Njia ya kwanza ni lammatul malaika, Mwenyezi Mungu akamleta moja katika malaika akawa anakushauri mazuri, ukawa unafanya mazuri, wasikia sauti ndani ya moyo wako ya kuhimiza kufanya mazuri, ni lammatul malaika. Na mara nyingine ikawa ni ilham min Allahi jalla jalalu, ikawa ni ilham inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mubasharatan. Mwenyezi Mungu amekukirimu, akawa mwenyewe anakushauri katika mema ya kuyafanya. Haya yanapatikana baada ya taharatul batin. Na tukazungumza miongoni mwa maradhi mabaya Yanaozuia communication baina ya moyo na Allahu jalla jalalu ni amradhul qulub, na tumeeleza miongoni mwa maradhi ya moyo ni alkibr, kibri, mtu kuwa na kiburi, na alujub, kiburi na ujbu ni moja. Na miongoni mwa maradhi mengine ni arriya, kufanya mambo na ibada muraati nnas, ili kuonyesha watu ile maana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kumsafishia nia. Hiyo imetoka katika moyo wako, ni miongoni mwa amradhul qulub, na ndio wanazuoni wakasema ni shirkul asghar, ni moja katika sifa miongoni mwa sifa ya shirki, ingawa ni shirki ndogo, kuwa wewe waswali, wewe wafunga, wewe wasoma Qur'ani, wewe watoa sadaka, lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wakusifu, ili watu wakuone. Na miongoni mwa maradhi vile vile ambao tumemaliza kuzungumza jana ni alhasad, mtu kuwa na hasad. Na tukasema hasad ni tamannu zawali ni'ma, ni kutamani mtu alopewa neema, amepewa kheri na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ima ni mali, ima ni watoto, ima ni uzuri, ima ni fasaha, ima ni chochote katika ulimwengu. Wala in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukianza kuhesabu neema zake hatuwezi tukaweza kudhibiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema nyingi sana, lakini miongoni mwa maradhi ya moyo ni alhasad. Wewe ukimwona mtu amefanikiwa katika jambo, waumia moyo wako, hauna raha, wataka lile jambo litoke katika mazingira yake yakujie wewe. Hii ni katika amradhul qulub, na jana tumekwisha kueleza kwa mapana na kwa marefu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atazisafisha roho zetu na mioyo yetu. Kwa baki masala katika mazungumzo haya, kabla tujaingia katika mlango wa miftahu sala, ambapo sala ni asila baina al-abdi wa rabbi. Sala ni communication baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaingia katika sala, baada ya kusafisha mioyo yetu, tumeingia katika mlango wa tauba, tukamtubia Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukasafisha maradhi ya kibri katika mioyo yetu, tukaondosha maradhi ya riya na sumaa katika mioyo yetu, tukaondosha maradhi ya alhasad katika mioyo yetu. Kumebaki masala, na hapa mmoja anauliza, umetueleza kuwa mwanadamu anaweza kuletewa mawazo mazuri ikawa ni mawazo yanayotoka kwa malaika. Naam, tumezungumza hilo. Na mara nyingine anaweza kuletewa mawazo yanayotoka moja kwa moja, ni ilham inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tumelizungumza hilo. Na mukabil, anaweza kupata mawazo kutoka kwa Ibilisi, anaweza kupata mawazo kutoka kwa nafsi yake kadhalika. Na tukasema mwanadamu yampitikia chini ya masaa 24 mawazo isiyopungua 70,000 thoughts, mawazo 70,000. Katika hayo mawazo kuna percentage dogo ambao ni mawazo mazuri, na katika hayo mawazo ambao percentage yake ni kubwa ni mawazo mabaya. Mchango unaweza kuwa umetoka kwa Ibilisi na nafsi, na mara nyingine unaweza kupata ni ilham inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Swali linalokuja ni jambo lipi ambalo linaweza kukithirisha mawazo mazuri, mtu akawa ana mawazo mazuri, na ni mambo yapi ambapo lau mwanadamu hatoweza kujipamba nayo anaweza kuwa na mawazo mabaya? Ni swali nzuri, na ndio mada yetu siku ya leo. Leo tunazungumza taharatu adh-dhahir, usafi wa mwili. Na usafi wa mwili ni mwili wako, usafi wa mwili ni madhari yako, muonekano wako, mavazi yako.
Tutaeleza kwa mapana insha Allah taala ili tuweze kuelewa nini maana ya taharatu al-dhahir. Tumeelewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anatuambia inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na anapenda uzuri. Wa nadhifun yuhibbu an-nadhafa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nadhif, yuhibbu an-nadhafa. Na katika hadithi nyingine alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, fatanadhafu, jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, kwa kuwa hakuna atakayeingia peponi isipokuwa mtu alokuwa nadhif. Naam, nadhafatu albatin, usafi wa ndani wa moyo, na vile vile nadhafatu dhahir, usafi wa mwili. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu, kuweni wasafi mnapokwenda katika ibada ya sala, mnapoingia katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmeingia katika msalla, mnataka communicate na Mola Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hii ni aya katika Qur'ani inatuonyesha maana ya nadhafa, maana ya usafi. Lakini swali ni usafi upi ambao unaozungumzwa hapa? Usafi unaozungumzwa hapa, ndugu zangu, mbali na yale tulizungumza taharatul batin, kuna usafi unaitwa hadathul akbar na kuna usafi mwingine wa kuondosha hadathul asghar. Hadathul akbar ni mtu ambaye hawezi kuingia katika tahara mpaka aingie katika josho, aoge. Na alhadathul asghar ni mtu kutawadha. Zote ni katika milango ya at-tahara, na zote hizi ukiziangalia zamsaidia mwanadamu kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na anapokuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna reflect katika mawazo yake, mawazo mazuri. Na ndio utakuja kuona kuna baadhi ya watu wamezuiwa kuingia katika swala ya jamaa kwa sababu ya hali yao ya uchafu ama ya usafi. Miongoni mwa watu ambao kwamba wamekatazwa kuingia katika swala ya jamaa ni mtu ambaye ana harufu kali, pengine jasho lake ni kali, hakuoga. Tabaan jasho si najisi, lakini nayo si usafi, si katika nadhafa. Kwa hivyo haimaanishi Muislamu anaweza kushughulika mchana mzima, anao nafasi ya kuoga na asioge. La, huo sio Uislamu. Alislamu nadhifun, na ndio maana tukawekewa ibada ya kutawadha, na ndio maana tukawekewa ibada ya kuoga josho la janaba. Alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Kwa hivyo inafika katika daraja ya karaha mtu ambaye anaingia katika sala ya jamaa na ana harufu kali, hata wanaovuta sigara. Na tumeeleza suala la sigara katika mazungumzo yetu haya, sitaki kurudia tena, lakini sigara ina harufu na harufu yake ni kali. Kwa hivyo wewe ukijua ni mvutaji wa sigara na mdomo wako haujausafisha, kuingia katika sala na harufu yako ni kali, ni inafika katika daraja ya karaha. Wengine wanazungumza ni haram, unapata madhambi. Swala yako ni sahihi, lakini unapata madhambi. Kwa nini unawaudhi Waislamu katika sala ya jamaa? Wacha sigara ambao ni kitu ambacho kwamba leo wanazuoni wanazungumza, baadhi wanasema ni makruh, wengine wanasema ni haram kabisa, yani ni vizuri kuachana nayo. Kitunguu, onion, thom, mtu alokula thom, fiqhi inamwambia usiende kuswali salatul jamaa ikiwa haujapiga mswaki, kwa sababu kanwa lako unapolifungua linatoa harufu na harufu yenyewe ni kali, na yaweza ikamuudhi yule alokuwa katika sala, itakuwa inapingana na neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu, jisafisheni unapoingia katika ibada ya sala. Wewe itabidi uswali peke yako kwa sababu umekula vitunguu, kwa sababu umekula kitu ambacho kwamba kina harufu kali. Na hapa ni tofauti na harufu kali inayokuja kutoka katika kanwa ya mwanadamu aliyefunga. Aliyefunga anao harufu inayotoka katika mdomo wake, na ndio hapo utakuja kuona madhehebu ya al-Imamu Shafi'i waliposhika ile hadithi la khalufu fami saimi, kanwa na harufu inayotoka katika kanwa ya yule aliyefunga, atyabu inda Allahi min rihi almisk au min almisk, ni yenye harufu nzuri na yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya mafuta mazuri. Kwa sababu wewe harufu iliyotoka katika kanwa lako imetoka kwa sababu ni saim, wewe umefunga lillah. Kwa hivyo mdomo unapokosa kupata kitu cha kula ama kunywa, yaweza ikabadilika harufu yake ikatoa harufu mbaya. Na hapa tunafaa tutanabahishane pia, iwe harufu yako ni asli ya saumu, isiwe ni harufu imetokamana na annaum. Mtu akilala mara nyingine harufu inaweza kutoka katika mdomo wake. Usitofauti, usichanganishe ukasema hizi harufu zilizotoka ni harufu za saim. La, ikiwa harufu yako imetoka ni harufu ya mtu aliyefunga, usitoe ile harufu. Na ndio mawqif ya madhhabi al-Imam Shafi'i kuwa inapofika zawal, inapofika saa 6 za mchana, mtu ambaye kwamba hajalala pengine alfajiri au pengine amelala akaendelea kufunga, na zawal ni saa 6 za mchana au karibu na mchana, ikifika huo muda wa saa 6, yeye kwake ni makruh kupiga mswaki, kwa sababu tayari mdomo wa yule aliyofunga imeanza kutoa harufu ya saim, na hiyo harufu ya asaim ni atyab wa ahabbu ila Allah min rihi almisk, inapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata harufu ya perfume. Kwa hivyo wewe usiitoe, kwa sababu harufu hiyo inapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si vyema wewe kuwa na mswaki kila wakati, hususan katika baada ya zawal. Ikiwa ni asubuhi saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 unaweza kupiga, kwa sababu ile harufu inawezekana ni harufu ya nini? Ya kutoka katika usingizi. Lakini kwa mtu ambaye kwamba ishafika saa 6, harufu yake ni harufu ya asaim, na hapo ni makruh yeye kuondosha ile saumu. Na wanazuoni wamefika katika daraja ya madhhabi ya Imam Shafi'i hata kupaka marashi baada ya saa 6 kwa yule aliyofunga asifanye, kwa sababu itakuwa inashindana na ile harufu ya asaim. Kwa hivyo huyu ambaye harufu yake ni asaim, mafish mushkila, kwa sababu inapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unaivuta sigara, wewe unaikula vitunguu, wewe unaifanya kazi ukatokwa na majasho ya makali, usije kuswali katika salatul jamaa ikiwa hautokwenda kuoga, kwa sababu utawaudhi baadhi ya watu. Na Uislamu, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Hapa utakuja kuona ulama na wanazuoni walioshughulika katika tadwin ya vitabu vya sheria. Kuna wale walioshughulika na ahkam, wakaangalia usulul fiqhi na mengineyo yanayofungamana na sheria. Kuna wale wakaangalia tafsirul Quran, kuna wale wakashughulika na ilmu alhadith, kuna wale wakashughulika na fiqhi ya kawaida, na kuna wale walioshughulika na taharatul batin, inajulikana kama ilmu ya tazkia au taharatul qalb, au katika maani mengine maqamatul ihsan. Alislamu huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Utahara wa ndani, wanazuoni wameandika madiwani na vitabu vikubwa vikubwa ambavyo vinashughulisha mwanadamu katika namna ya kutahirisha moyo wake. Sisi tunachokifanya katika darasa letu ni kutoa indication peke yake, kuwa wewe mwanadamu unaweza kusafisha moyo wako, na hii ni mukaddima, ni introduction. Kwa hivyo unaweza kuchukua, kisha baadaye unaweza kwenda kufanya research ukapata daraja na daraja na daraja, baadaye ukafika katika mala nihayata laha. Tahara kama wanavyotueleza wanazuoni, tahara ni imma tahara ya kuondosha janaba, na janaba ni josho ambalo linamlazimu mtu lazima aoge.
Mwanamume au mwanamke walokutana kimwili, mume na mke wake, anafaa aoge janaba. Hapa ni masala hususan kwa watu wanaofunga, maswali haya yanakuja. Je, mtu ambaye ameamka asubuhi amesahau kuoga janaba jana usiku, je, saumu yake ikoje? Saumu yake iko sawa, lakini ni makruh. Wewe umekutana na mke wako usiku, jitahidi usilale mpaka uoge, au alfajiri isikupate isipokuwa umeoga, yani 15 minutes before salati alfajri, nyenyuka uende uoge. Na hivi ndivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kuwa Mtume Muhammad alikuwa anajiliwa ama anaingiliwa na alfajiri wa huwa ala janaba, mara nyingine alikuwa katika janaba. Kwa hivyo anakwenda haraka, anaoga, anawahi salatu alfajiri katika tahara. Kwa hivyo wewe lilasaf pengine umepitwa na sala, okay, ni moja katika udhuru za sala, lakini umeinuka ukiwa na janaba, la haifa. Na ndio hapo utakuja kumwona Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, ikiwa mtu pengine ni mvivu, hawezi kuoga usiku kwa sababu ya baridi, au pengine hana nishati. Na sisi tunajua mara nyingi kwa wale ambao kwamba wameoa, wanapokutana mume na mke wao wanasema ni Piriton yenye nguvu sana. Kwa hivyo unapata usingizi ya haraka. Hata wale wanaosema wanaokosa usingizi wanahusiwa kama ameoa hakutane na mke wake. Kwa hivyo anapomaliza shughuli yake usingizi unakuja mkali, kwa hivyo anawania yeye alale moja kwa moja. Hapa Bibi Aisha anatufunza jambo, unaweza kupunguza makali ya janaba yako kwa kutayamam. Na kutayamam hata ukuta wako unaweza kutayamam nao, kwa sababu ina uvumbi, pengine naked eyes cannot see, lakini iko vumbi, ukagusa ule ukuta wako katayamam. Sio maana umeondosha janaba madamu maji yapo, lakini umepunguza yale makali ya janaba uliokuwa nao. Au pengine unaweza ukatawadha, kama umeona kuoga kuzima hauwezi, nenda katawadhe, ukapunguza makali ya janaba. Na ni nini makusudio haya? Makusudio haya kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad na wengi katika wanazuoni waliotueleza kuwa kutawadha ama kuketi katika tahara ni hisn, ni tahsin, ni kinga, ni kinga kutokamana na waswasatu shaitan. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri annas. Waswasatu shaitan, wasiwasi unaomjilia mwanadamu ambao ni wasiwasi wa shaitani mara nyingi. Kutawadha na kudumu katika tahara ni tahsin, ni kinga, ni hifadhi, ambapo hautoweza kuvamiwa na mawazo au pengine na vitimbi na vyembe vile vya shaitani. Kwa sababu al-khannas kama ilivyotajwa hapa ni kuwa Ibilisi anaposikia dhikrullah ni nur, ni mwangaza, hawezi kuvumilia. Na vile vile tahara ni nur, inampa mtu mwangaza, Ibilisi hawezi kuvumilia. Kwa hivyo ina maana yale tunayoyazungumza kuwa mawazo mazuri na mawazo mabaya, pia unapoingia katika tahara inakuhifadhi wewe kutokuwa na mawazo mabaya. Na kwa kuwa mawazo mabaya miongoni mwa misingi ni nafsi na kutokamana na sheitani vile vile, ile tahara kwa sababu ni nur, inaichoma ile nafsi yako ambayo kwamba ni al-amara, ni nur inachoma sheitani ambayo kwamba anakuja kukuharibia mawazo. Kwa hivyo ni tahsin. Hata wanazuoni wetu walikuwa wanatuambia daima dawamu kuwa yoyote atakayepatwa na jambo wa huwa ala ghairi alwudu ghair mutawaddi, yule atakayepatwa na jambo lolote na hakuwa katika hali ya state ya kutawadha, fala yalaumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hivyo anatikana mwanadamu hususan asair ila Allah, sisi ambao kwamba tumtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, tudumu na mudawama ala tahara, tuwe katika tahara ya wudhu kila wakati.
Na ndio moja katika jambo lililompeleka Sayyidina Bilal katika maqamat za juu sana. Makumbuka katika kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, Mtume aliporudi katika kisa cha Al-Isra wal Mi'raj akaeleza kisa chake. Mwisho alimwita Sayyidina Bilal akamwambia, Bilal, nimesikia footsteps zako peponi. Footsteps, angalia alosikia ni nani? Ni Mtume Muhammad, anamsikia mwanafunzi wake Bilal. Anasema nataka kujua ni kitu gani kilichokufanya uka footsteps zako zikatangulia ziko mbinguni, ni kitu gani unachokifanya? Sayyidina Bilal akasema, wallahi ya Rasulullah, mimi nina jambo gani mimi ninachokifanya? Sina lolote, lakini ninajua kitu jambo moja ambalo kwamba ni mudawima alai, nilichodumu katika jambo hilo ni kuwa sikai bila udhu. Mimi nikitokwa na udhu mara moja natawadha, na nikitawadha nasali rak'atay alwudhu. Hakadha hayatuhu Bilal bin Rabah, kuwa yeye alikuwa anadumu ala wudhuin, imemwekea hifadhi na ngome, imeweza kufikisha miguu yake inasikika peponi kwa sababu ya hali ya kudumu katika tahara. Kwa hivyo wake zetu nyumbani, mabinti zetu nyumbani, wanafunzi wetu mashuleni, hata makazini na sisi wenyewe, ili kuweza kukaa mbali na hifadhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili adumu kutuhifadhi, tukae mbali na mambo yale ambayo kwamba yanatokamana na nafsi zetu na shetani, ni mudawamatu ala al-tahara, ni kudumu katika tahara. Hii ni moja katika baadhi ya wanazuoni wanaozungumza. Kwa hivyo wudhu ni hifadhi kutokamana na hasad. Hasad ni hatari jamaa, tumezungumza hapa. Hasad, wanasema baadhi kuwa hasad yashindana na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qadar mashallah ina nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukukadiria. Na hapa wanazungumza baadhi ya wanazuoni, bwana mmoja alikuwa akipanda mountain, alikuwa katika wale wanaofanya mazoezi. Mfano sisi tuna Kilimanjaro mountain, Mountain Kilimanjaro ndefu. Kwa hivyo kila siku akipanda hawezi kumaliza masafa yake, amechoka, pumzi haziwezi. Kwa hivyo akaanza tadrijia na anafanya mazoezi pole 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 mpaka siku hiyo amekwenda amepanda mpaka katika top of the mountain. Alipofika katika top of the mountain akawa anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, kuambia watu bana, alhamdulillah leo nimefika katika daraja ya juu, qimatil ulia. Jicho la hasidi likamwangalia likamporomosha kutoka katika lile jabali mpaka chini. Hatari sana. Macho ni ya mwanadamu wa kawaida, si shetani wala si malaika, lakini kwa sababu moyo wake ni mchafu, ana hasad. Kwa nini yule amefika pale juu? Kwa hivyo wewe unapokuwa ala wudhu, unapokuwa katika wudhu, ni jambo muhimu sana, ni hifadhi yako. Na mara nyingine sisi tunajidharau, tunaona pengine hatuna neema, tunaona pengine wale wenye magari mazuri ndio mashallah wamefanikiwa, au wanaoishi katika majumba mazuri ndio waliofanikiwa. La, hata wewe una neema, pengine yule aliyokuwa na magari mazuri hiyo neema hana kwako. Kwa hivyo dawima ala alwudhu, keti katika tahara. Na hapa atajwa vile vile bwana mmoja alikuwa afanya kazi, kidole chake kimoja kikakatika. Alikuwa anajipenda sana huyu mtu, akasema mimi sitaki tena kuishi duniani, anataka commit suicide. Akaenda kwa the same mountain, akapanda mpaka juu, anataka kujirusha kwa sababu, kwa nini nimekosa kidole? Yaani mimi ni mtu sina maana tena katika jamii, watanidharau, kwa nini sina kidole? Lakini kabla ya kujirusha akamuona mtu chini, hana miguu, hana mikono, lakini huyu mtu anaonekana ana dance. Angalia vizuri, akazoom na macho yake, anamuona huyu mtu hana mikono, hana miguu. Kitu gani kinachomfurahisha huyu bana? Lazima nitakwenda kumuuliza, mimi sina kidole, sina raha, niende nimuulize, nikipata jawabu nije nijimalize. Hili lilikuwa ni moja katika ilham Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa ili ajue yeye ni mtu ana neema.
Akiteremka chini akampata yule bana, kweli bado yacheza cheza. Kamuuliza, bana, mbona mimi nakuona hauna miguu, hauna mikono, kitu gani kinachokufurahisha? Akamwambia yule bwana, kusema la ukweli, wewe unaona mimi na furaha, lakini kwa hakika mimi kuna kitu chani dunga mgongoni mwangu, sijui nifanye nini, sina mikono, sina miguu, so inabidi nicheze cheze mahali nitakapopata ndio nimeshapata. Yule bana akijishika mgongo wake anaufikia, anaweza kukuna. Akasema alhamdulillah, bado mimi niko katika neema. Sayyidina Ayub anatajwa katika Qur'ani, alikuwa na subra sana, na tafsiri inavyoeleza na Qur'ani inavyoeleza ni kuwa huyu bana ilifika katika daraja mwili wake mzima ulipatwa na ugonjwa, lakini Sayyidina Ayub alikuwa anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Wakamuuliza, wewe wasema alhamdulillah, mwili wako mzima hauna maana, wewe unamshukuru Mola kwa neema gani? Una jambo gani nzuri ambapo kwamba utasema alhamdulillah? Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniachia ulimi ambao unamshukuru, alhamdulillah ni neema. Angalia watu walivyokuwa na tausi' almashahid, kuwa Mwenyezi Mungu amenipa ulimi naweza kusema alhamdulillah, amenipa ulimi naweza kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, amenipa ulimi naweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalas, ni moja katika neema yanitosha ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe una neema hata kama unaishi katika slums, wewe una neema hata kama unaishi katika hali duni, wewe una neema hata kama ni mgonjwa, wewe una neema hata kama unajidharau. Una neema nyingi sana. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia ni neema ngapi ulizokuwa nazo, utakuwa na mshtuko mkubwa sana. Kwa hivyo dawima ala alwudhu, dumu katika wudhu, na kama wanavyozungumza katika mazungumzo mazuri ambayo kwamba wanazuoni wanasema yanaweza kutoa neema, wanasema daima dawama dumu katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na uache kufanya maasi, kwa sababu unapofanya maasi tuzilu ni'am, yale maasi huwa yanagongana na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, zikaondosha neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe dumu katika shukrani, na shukrani ukifanya shukrani, wala in shakartum la azidannakum, ukimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuzidishia na atakuongezea katika daraja za juu zaidi. Kwa hivyo hii ni moja katika makamu kuwa tahara ni at-tahsin, ni hifadhi na kukinga wewe kutokamana na balaya, inakukinga wewe kutokamana na ibilisi, inakukinga hata kutokamana na sihiri, wale wanaotumia uchawi, wanaotumia uganga, wanaotumia mambo ya kuwadhuru watu. Ukiwa katika udhu ni kinga kubwa sana ya kuhifadhi. Hii ni daraja. Daraja nyingine wanazungumza kuwa tahara vile vile ni taqwiyatul yaqin. Mtu anapokuwa katika tahara inamuongezea yaqini juu ya yaqini. Tayib, wewe umekwenda umeosha mikono yako, umesukutua, umeosha pua yako, umeosha uso wako, umeosha mikono yako, umefuta kichwa chako, umeosha miguu yako, ina mafungamano gani na al-yaqin? Kwa nini uwe na yaqini? Tumetaja hapa miongoni mwa visa vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikujilie yaqin. Na yaqin bi maana al-maut katika aya hii, lakini yaqini ni kuwa wewe hauna shaka tena na chochote kinachohusiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nina yaqini. Sayyidina Ibrahim alayhi salam anamwambia Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ewe Mola nionyeshe vipi unahuisha maiti. Mtu amefariki unamrudisha vipi katika uhai? Mwenyezi Mungu anasema awalam tu'min, kwani wewe hauamini? Akasema bala, mimi naamini ya Rabb, walakin liyatma'inna qalbi, mimi nataka itmiinan, utulivu wa moyo wangu, nione ile hali ya namna unavyofufua wafu. Nikizungumza na watu nazungumza nao na confidence na yaqini kuwa Allahu yuhyi wa yumit.
Mwenyezi Mungu anahuisha na ndiye anaifisha. Kwa hivyo wewe ukidumu katika tahara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa hiyo nur ya kuwa ala yaqin. Na hapa nakumbuka, na ndio mazungumzo waliokuwa wakituambia mashehe zetu tunaposoma madrasa, mwanafunzi anayesoma sheria hafai kuketi bila udhu, kwa sababu atashika Qur'ani, atashika hadithi, wakati wowote atasujudu sijidatu tilawa, atasujudu sijidatu shukri. Yani preparation yake, mindset yake ni mind ambayo kwamba iko connected na Allah jalla jalalu. Vipi wewe utakuwa uko connected na Allah na ghairu tahir, hauko katika hali ya tahara? Ni jambo ambalo kwamba ina tanaqub, ina contradict. Wewe unasema uko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na hauko katika state ya tahara. Kaif? Wewe uko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala vipi na hauko katika state ya tahara? Kwa hivyo kuna tanaqub, huku unasema katika maneno, lakini hali yako na wenyewe wanazungumza, lisanul hal afsahu min lisani almaqal, action speaks louder than words. Wewe unasema naam, mimi niko na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini action yako yaonyesha you're not connected to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inazungumza kwa sauti yenye fasaha zaidi kuliko ulimi wako. Kwa hivyo walikuwa wanatueleza ulama kuwa yoyote ambayo kwamba yuko katika hali ya at-tahara, bimaana istaadda liliqai llah. Haya ni maneno makubwa sana. Yeye yuko katika istidad ya kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio katika baadhi ya hadithi, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Yule ambaye kwamba yuwapenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kukutana na yeye, na yule anayechukia kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia kukutana naye. Hapa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala sio mauti peke yake. Hapa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mengi. Kila unachokifanya, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Uhai wangu, maisha yangu, ibada yangu, swala yangu, zaka yangu, saumu yangu ni lillahi ta'ala. Katika kila jambo kuna mushahada, unamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika maqamul ihsan, huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wewe wafunga, basi ujue wewe wamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Namuona Mola katika ibada yangu ya saumu, namuona Mola katika ibada yangu ya kusoma Qur'ani, namuona Mola katika ibada yangu ya sala. Ninaposema Allahu Akbar, niko katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mazungumzo yatakuja katika mlango wa sala. Yule mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ali Zainul Abidin, huyu ni katika wajukuu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baba yake ni sahaba na ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Sayyidina al-Hussein. Huyu alikuwa anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka watu wakampa jina Zainul Abidin, pambo la wenye kufanya ibada. Yani ibada yake ilikuwa khalis. Inavyosimuliwa katika kisa kuwa Sayyidina Ali Zainul Abidin, na ni katika kibaru tabi'in, alikuwa katika sala yusalli, kukaingia moto katika nyumba yake. Watu wakaja wanaanza kupiga kelele, ya Ali Zainul Abidin, moto umeingia ndani ya nyumba, toka, moto utakuvamia. Huyu bwana hakuvunja sala mpaka akamaliza sala yake. Akimaliza sala, asalamu alaykum warahmatullah, kuna moto umeingia hapa, ndiye atoke nje. Asema, wallahi nilikuwa katika hadhara ya Mola na nilikuwa nimetasawar, niko katika sirat, kando yangu kuna moto, kando yangu kuna moto, na kati yangu kuna sirat, barabara nyembamba inipitishe ninge peponi. Ikanishughulisha hali hii katika sala. Vipi mimi nitaweza kupita as-sirat niweze kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hata sikusikia maneno yenu, hata sikusikia kelele zenu, wala sikusikia hata mroromo wa moto uliokuwa katika nyumba yangu.
Sisi watu wa kawaida tunasema ai, huyu mtu si wa kawaida, hakusikia maneno ya watu, kelele zote hizo. Sisi tukiswali hapa, simu tu ikiita, wacha mimi mwenye simu, mtu aliyokuwa katika safu ya nyuma ya 10 tayari anajua simu ya fulani inaita. Mimi nimekosa kusikia watu wakiniambia moto moto moto. Takupa mfano. Wewe unaposoma gazeti, umeshika gazeti, umepapana na deal fantastic, waisoma, pengine mke wako akuita, watoto wako wakuita, pengine kuna simu yaita, mara ukishtuka, mbona mmenizunguka sameheni, nilikuwa na concentrate kidogo na article fulani nimeiona katika gazeti, nimesahau kila kitu. Kwa umuru duniawia umesahau. Na yule ambaye kwamba istidadi yake ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, anapoingia katika sala huwa anasahau kila kitu. Na ndio hapo anatuambia ulama, ile Allahu Akbar, huu mkono na maana umetupa kila kitu nyuma yako. Allahu Akbar, umeingia katika sala. Kwa hivyo wewe uko katika shahada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihsan huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwa hivyo tahara, ikhwani fillah, imma ni tahara ya kutoa janaba au tahara ya kutoa hadathul asghar au tahara ya kutoa najisi. Pengine nguo yako ya umeivaa ina najisi. Hivi vitu vote ni connection baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nizungumze pia masala ambao nitayamalizia katika topiki yangu leo. Hii tahara inamaanisha pia madhhar. Tahara inamaanisha pia vile unavovaa. Naam, kuna concept na mawazo baadhi ya watu, unaposhika dini wewe hufai kuvaa vizuri. Hii concept iko na inao maana ya kweli na mara nyingine sio maana ya kweli. Na uhakika wa maana ya kweli ni kuwa mavazi unayoyavaa hayana connection na moyo wako. Tumezungumza katika, nafikiri katika kipindi chetu cha kwanza kuzungumzia man kana yuridu al-ajila ajalna lahu fiha ma nasha, na tukaulizana hapa ikiwa ajila dunia ni kula, kunywa au sakan, mtu anataka kuishi katika nyumba nzuri au mavazi ambayo kwamba atajistiri mwili wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu amtie mtu motoni kwa sababu ya kula na kunywa na kuvaa mazuri na kukaka? Ala, masahaba tumewaona, tumeona manabii. Ukimwangalia Sayyidina Suleiman ni nabii min anbiya illah, alikuwa ni malak, ni malik, ni mfalme mkubwa sana. Alisema Rabbi, ewe Mola, nipe mulkan, nipe ufalme ambapo hakuna mtu atakuja kupata ufalme kama wangu. Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Suleiman alayhi salam, na kabla yake yeye baba yake Sayyidina Daud alayhi salam, wote walikuwa ni wafalme na walikuwa ni manabii, wameishi katika majumba mazuri, palaces, wakivaa mavazi ya kifalme, wakila vyakula va daraja ya juu. Kwa hivyo si kweli mtu kuwa akishikana na dini anaamua kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala awe mchafu mchafu, kanzu yake asipige pasi, atoke kidaruesh daruesh. La, kile kilichokatazwa katika Qur'ani kwa asairi ila Allah ni moyo wako usifungamanike na dunia. Yani kwa maana wewe umealikwa ala sabili almathal, umekosa kwenda katika ualishi kwa sababu unaona hauna mavazi yanayochukuana na hiyo class. Nimeletewa barua hapa niende harusi fulani, harusi yenyewe ni msikiti fulani. Hapa inataka suti fulani kwa sababu wale ni watu wazito. Kwa hivyo unajihisi mnyonge, siwezi kwenda mahali kwa sababu sina nguo inayofanana na tajiri alionialika katika sehemu kama ile. Hii ndio makosa. Lakini wewe vaa mavazi yako kwa kadri ya uwezo wako na usiwe na hasad kama tulivyotaja hapa. Manake ukiwa katika hali hiyo, fulani amevaa kanzu nzuri kunishinda mimi, fulani anatembea na gari nzuri kunishinda mimi, inatokea sifa ya hasad, na ni moja katika maradhi ya moyo. Hili ndilo lilokatazwa na Uislamu. Lakini kuvaa vizuri ni jambo linakubalika, bora usiingie katika daraja ya takalluf, ukatumia pesa ukanunua mavazi kwa daraja ambayo kwamba wewe hauwezi. Mfano wewe mshahara wako ni 10,000 kwa mwezi, Unataka kuvaa kanzu ya shilingi 50,000, wewe unajifananisha sawa na Mheshimiwa Duale, hamwezi kuwa sawa. Wewe nunua kanzu yako ya shilingi 100, ndio daraja yako. Pesa zingine lipa nyumba, chukua chakula, ishi kwa kadri ya uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokupa, na umwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie katika riziki. Umealikwa, nenda. Hali hii ilikuwa zamani ni ya wanawake. Mwanamke kila wiki anataka vazi, kwa sababu mashallah harusi za wanawake, anakwenda holi fulani. Kwa hivyo kuna hizi fashion za kisasa. Last week nilikuwa na fashion fulani, siwezi kuvaa fashion hii, nitaonekana nimerudi nyuma. Kwa hivyo fashion hii ishapitwa kila siku. Na mara nyingine mume na mke wanateta katika nyumba, mke anataka kila wiki anunuliwe mavazi na vazi lake ni la kuenda katika shughuli. Mimi nikienda katika shughuli mume wangu naonekana sina maana, ninunulie. Mume hana uwezo, unamweka katika ihraj, pengine ifike katika daraja aende aibe, ifike katika daraja aende adanganye, na inafika mara nyingine majumba yanateta, mume na mke wanapeana talaka kwa sababu mke amedemand beyond the expectation of the husband. Hili lilikuwa zamani la wanawake, lakini siku hizi na wanaume pia wamo katika harusi zetu. Unaona fulana, sisi pia, sisi mashekhe, Mungu atusame, hata sisi kuna makanzu tofauti tofauti. Kuna kanzu ya Saudia, kuna kanzu ya Omani, kuna kanzu ya Imarati, kuna kanzu ya Qatar. Hizi kanzu zina grades kadha wa kadha. Kwa hivyo mimi nimetokea leo na kanzu ya Kisuudia, kesho sitovaa kanzu ile ya jana, nitaonekana huyu bwana kama maskini, mkuja na kanzu tu ile ile ya jana. Kwa hivyo nita change models na models na models. Hii ina maana moyo wangu umefungamanika na nini? Na dunia. Imekuwa sasa ni abdun mamlukun bidunia. Mimi ni mja nimemilikiwa na dunia, mimi ni mamluki wa dunia, na wewe ni abdun lillah. Mimi mwanadamu ni abdun lillah, nimealiko, nitakwenda kwa kadri yangu, kwa sababu mimi nakwenda kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Potelea mbali hali itakayopatikana. Na hapa pia yaja katika mazungumzo, yani mazungumzo ya kweli. Hali hii ndio wanaonekana baadhi ya mashehe wengi wanaonekana katika muonekano sio mzuri, kwa sababu wameonekana ni watu wa dini. Tabaan kuna umaskini pia unachangia, lakini shekhe ambaye ni mwalimu wa madrasa mfano, au ni imamu wa msikiti, akionekana yotembea na gari, imamu gani yule sasa? Kwa siku hizi watembea na magari haya. Imamu gani yule, mashallah, va makanzu mazuri? Imamu gani yule ana simu ya kisasa? Imamu gani leo ana iPad? Imamu kadha wa kadha. Hizi ni concept kwa hakika khatia, ni afkar ambazo kwamba ni makosa. Makosa yanayopatikana ni taalluqul qalbi dunia, ni moyo wako usifungamanike na dunia. Lakini hata shekhe anafaa aishi vizuri. Na hapa katika kisa waqiia kuna shekhe ambaye kwamba alikuwa na zawia. Zawia maana sehemu ndogo watu waje akisoma aurad, akiwapa nasiha mbili tatu, katika wale mashekhe wanaoshughulika katika taharatul batin. Mmoja katika wanafunzi wake alikuwa ni mwanabiashara, kwa hivyo yatanaqal min dawlatin wa ila dawlatin ila dawla litijara, natoka mji huo mji huo akienda kufanya biashara. Akamwambia shekhe lake, bana, safari hii mimi naenda mji fulani kwenda kufanya biashara. Je, kuna wasia wowote unataka kutuhusia? Kuna kitu nikuletee? Akasema naam, mji fulani mimi namjua kuna shekhe mkubwa, ukipata free time nenda umtembelee na umpe salamu zangu kwa mimi nimemsalimia. Hakuna kitu kingine, la, nenda ukamwambie tu. Huyu ni shekhe ambaye kwamba alikuwa ajulikana katika hali ya tawadhu na zuhud, akionekana aonekana nguo zake chafu chafu, basi hali ilikuwa ni hivyo, mtu nguo zake yani khafifa wa hakadha, lakini alikuwa ni waliu min awliyaillah na watu wamempenda kwa sababu ya irshadat zake. Huyu bana alipotoka akaenda katika ule mji, alipokuwa katika free time yake aliuliza, je, kuna zawia, yani kimadrasa kidogo cha shekhe fulani ambaye kwamba anatajika. Akasema huyo shekhe yuko, lakini wewe unataja zawia, hakuna zawia, hana madrasa yake. Sasa yuko msikiti upi? Sema huyu shekhe ana palace. Akatajiwa moja katika miji ya matajiri, anaishi katika palace miongoni mwa mitaa ya kitajiri. Akasema shekhe anaishi katika mtaa wa kitajiri. Sawa, hakuna neno, washa kwenda kumuona. Akifika katika ile palace akakaribishwa. Kauliza yuko wapi shekhe? Kaambia shekhe hayuko leo, alikuwa na mkutano na mfalme wa dola. Shekhe anakwenda kukutana na mfalme, aishi katika palace, kisha anakwenda kukutana na mfalme. Shekhe gani huyu? Roho yake inazungumza, lakini kwa sababu amepewa wasia, fikisha salamu zangu kwake, akasema nataka kumuona tu. Mara ambio shekhe huyo anakuja. Shekhe akija kuja na mafarasi, ana mabodyguards wake, ana wafanyikazi wake. Akasema shekhe gani huyu? Anakuja na mafarasi, anashuka, kuna wafanyikazi wanaomshikilia mabegi wa hakadha. Wallahi akamwangalia akasema huyu, aya, pengine ule shekhe ajui hali aliyoipata huyu, lakini nimetumwa, nitafanya nini? Basi yule shekhe akaanza kuitisha majina, haya mtu fulani, kuna yani huingii mpaka kuwe kuna appointment, kuna appointment, haya fulani, haya fulani. Ikaja dori yake, haya fulani, ingia. Kaingia, karibu keti. Haya, wewe ni nani? Mimi ni fulani, natoka mji fulani. Mji fulani kwa ndugu yangu mwanachuoni fulani. Akamwambia maneno yakamshinda akili huyu bwana. Kama mashallah, nimekubali salamu zake, lakini mwambie mpaka lini atawacha kushikana na dunia? Huyo mwalimu wako amependa kushikana na dunia sana, mwambie namweleza mimi wasia, limadha taallaka qalbuhu bidunia. Yule mwanafunzi hasira zikamshika, anajua shekhe wake hali yake ya kimaskini, hali yake ya kitawadhu, alafu nasema anshikana na dunia. Akataka kukasirika, lakini akasema haya, acha nifanye adabu, nimepewa amana. Lakini akamaliza contract yake ya kazi, akirudi zake kule, amerudi ghadbana na asifa, ana hasira. Anamwambia ule shekhe lake, nimekwenda mimi mji ule, kwanza nimepatana na ule rafiki yako unayesema ni mwanachuoni, yuishi katika palace, na sikuishi katika palace, haishi kutoka kwa nyumba ya mfalme, yeye ataraddad, utafikiri ni waziri, anaingia kwa mfalme kama anavyotaka. Kisha ananiambia mimi nije nikwambie kuwa wewe ushikana sana na dunia, mpaka lini utawacha kushikana na dunia? Yule bwana wa chuoni akapotelewa na fahamu katika maneno haya, akazimia. Basi akatoka huyo mwanafunzi. Siku ya pili akaja kumjulia hali shekhe lake, akamuuliza kitu gani kimekupoteza fahamu, kitu gani kimekushtua? Akasema, wallahi yule shekhe ulionana na yeye yuishi katika palace, na mara nyingi unamuona anakwenda kwa mfalme, yeye hana haja kabisa na dunia. Mwenyezi Mungu amemfungulia dunia hivi. Yaani wewe unapokuwa ni zahidan na ikawa moyo wako hauna taalluq na moyo na dunia, Mwenyezi Mungu anakufungulia dunia, ikawa dunia inakuhudumikia wewe. Katika baadhi za riwaya kuwa wewe unapokuwa ni abdan lillah, Mwenyezi Mungu anatoa amri, anasema ad-dunya ukhdumi li fulan wa fulan, ewe dunia mtumikie fulani. Kwa hivyo ukajikuta wewe katika biashara zako umefungukiwa, katika mambo yako umefungukiwa, hata mwenyewe unashtuka, hujui utajiri wako umeupata wapi, kwa sababu ni taufik Mola amekuletea, lakini ni natija ya moyo wako. Kwa hivyo anamweleza yule bwana uliomuona na unaona matajiri wote na wafalme wote wako chini yake, wanachukua fatwa kutoka kwake, ni kwa sababu moyo wake uko na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hana haja kabisa na dunia. Ama mimi unaniona katika hali hii, hunijilia mawazo baadaye, na mimi sipate gari, na mimi sipate kitu fulani, na mimi sipate kitu fulani. Hayo mawazo yanonijia ni kuonyesha moyo wangu ina taalluq na dunia, na ndio maana amekupa wasia nitoke katika hali hii, na nimekubali kuanzia leo nitajisafisha, sina haja na dunia. Kwa hivyo ikhwani fillah, hili suala linaloitwa tahara adh-dhahir, ambao tumezungumza kuhusiana na kutawadha, Kuoga janaba. Imefika katika hali ya hata mavazi tunayoyavaa yana connection kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yana connection kubwa na mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu katika kila mahali mnapokwenda kufanya ibada. Ni mazungumzo mengi na wakati hauturuhusu tena, lakini kesho inshallah taala tutaangalia sehemu nyingine inayofungamana na sehemu hii na mifano nyingine tutapiga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitahirishe nyoyo zetu, azisafishe nafsi zetu, aondoshe kiburi katika mioyo yetu, aondoshe ujbi katika moyo wetu, aondoshe hasad katika mioyo yetu, atupe maji tahara ya kusafisha mili yetu, atupe riziki za halali na mavazi mazuri ambayo hayatoingia katika moyo wetu. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'annahum alayhi, wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana bimannika wa judika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.